Ambayo klabu yetu inaungana na wadau wengine wa tasnia ya habari kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, World Press Freedom Day, ambayo inatokana na azimio la Umoja wa Mataifa kuhusu uhuru wa habari duniani. Azimio hilo lilipitishwa mwaka 1991 mjini Windhoek nchini Namibia. Ni miongoni mwa maazimio machache ya kimataifa yaliyofikiwa barani Afrika ili kuweka maendeleo na ustawi bora wa haki na uhuru wa habari na uhuru wa kujieleza ulimwenguni. Hii inatokana na ukweli kwamba vyombo vya habari na wanahabari wana mchango mkubwa katika kuibua na kuchochea mawazo chanya na maendeleo ya jamii, lakini walikuwa wakikabiliana na vikwazo vingi kabla ya kufikiwa kwa azimio hilo. Mashirika ya kitaifa na kimataifa yanathibitisha ukweli kwamba tasnia ya habari imekuwa na mchango mkubwa wa kuleta mabadiliko ya jamii na maendeleo ya kitaifa na kimataifa. Hivyo, kuna umuhimu mkubwa wa kuendelea kuadhimisha siku hii katika kila ngazi. Sote ni mashahidi kwamba toka kupitishwa kwa siku hii na kuanza kuadhimishwa kimataifa, dunia imeshuhudia kupungua kwa vikwazo na changamoto zilizokuwa zikiwakabili waandishi wa habari na vyombo vya habari kabla ya kupitishwa kwa azimio hilo linalojulikana kama Azimio la Windhoek. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na kuuawa kwa waandishi wa habari na watendaji wa vyombo vya habari, kuteswa kinyama, kunyimwa habari, maslahi duni, ukatili na udhalilishaji wa habari wa wanahabari hasa wanawake na kadhalika. Matukio haya yamepungua kwa kiasi kikubwa ulimwenguni ikilinganishwa na hapo awali. Hata hivyo, juhudi zinahitajika kuhakikisha vikwazo vyote visivyo na msingi vinaondolewa ili habari iendelee kuwa bidhaa muhimu kwa umma. Kama ulivyo ujumbe wa mwaka huu kimataifa usemao uandishi wa habari na changamoto za kidigitali, tunatoa wito kwa mamlaka zinazohusika na wanahabari kuanzisha na kuzitafutia ufumbuzi changamoto ambazo zinapunguza badala ya kukuza uhuru wa habari nchini. Hii inatokana na ukweli kwamba ujumbe huu umebeba mazingatio makubwa kwamba dunia imehamia katika zama za kidigitali ambazo zimebadili kwa kiasi kikubwa mifumo ya maisha, sio ya wanahabari tu bali hata wananchi wa kawaida. Hivyo, kuna haja wanahabari kujitofautisha na watumiaji wengine wa mitandao ili kuendelea kufurahia uhuru uliopo, lakini pia kuibadilisha jamii kutumia mitandao hiyo kwa faida badala ya hasara. Hili linawezekana iwapo serikali na vyombo vyake itashirikiana na wadau wa habari kufanya mapitio ya sheria, sera na kanuni zinazosimamia sekta hiyo ili kuziondoa zile zenye changamoto ambazo sio tu zinazopunguza uhuru wa habari, lakini hata zile zinazotoa mwanya wa matumizi mabaya ya uhuru huo. Ni rai yetu pia kwa wanahabari kuimarisha utendaji wao wa kazi na kufanya bidii ya kufuata sheria na misingi ya taaluma ya uandishi wa habari ili kukabili changamoto za kisheria, sera, kanuni na kimazingira. Aidha, nawapongeza wadau wote wa tasnia hii kwa kuendelea kushirikiana na kuanzisha changamoto zinazosababishwa na mfumo wa maisha ya kitaaluma na serikali ya awamu ya 8 kutoa fursa ya majadiliano. Pamoja na wadau pia na washukuru washirika wa maendeleo ambao wamekuwa mstari wa mbele kuimarisha sekta ya habari nchini, ukiwemo ubalozi wa Sweden kupitia shirika la misaada ya kimataifa la nchi hiyo SIDA. SIDA kwa muda mrefu limebaki kuwa taasisi ya kimataifa inayoijadili na kusaidia sekta ya habari nchini kupitia muungano wa klabu za waandishi wa habari Tanzania UTPC, vyombo vya habari na taasisi nyingine za kihabari nchini. Tunapenda jamii itambue kwamba tunapoadhimisha miaka 31 ya kudai uhuru na haki ya kujieleza kwa waandishi wa habari na vyombo vyao, tunasisitiza kuwepo kwa ubora wa habari zinazozalishwa ili vyombo vya habari viendelee kuwa daraja kati ya mamlaka ya serikali na wananchi, kwani kupitia kwao pande mbili hizi zitaweza kupeana mrejesho wa kinachotakiwa kufanyika na kinachotakiwa kufanyika na kilichofanyika.